Sasa tuelekee hadi kaunti ya Makueni na tuangazie taarifa tofauti kidogo. Kenya inapoadhimisha sherehe za jamhuri hii, wakazi wa kaunti ya Makueni wamepata fursa ya kupata huduma mbalimbali za serikali mashinani. Hatua hii ni mojawapo ya mikakati ya serikali kuwasogezea wananchi huduma muhimu ili kupunguza gharama na muda wanaotumia kuzifuata mbali. Mwanahabari wetu Brian Nzioki anasema na wakazi wa kaunti hii.
Kando na sherehe hizi za Jamhuri, wakazi hapa wameletewa huduma mashinani. Tusikie usemi wao.
Very thankful to the government of Kenya for bringing Huduma Mashinani in this area. Today I've been able to access birth certificate, which ningetumia fare mingi kwenda wote kama 1000, but sasa nimesave time. I'm very thankful to the government of Kenya.
Nimeshukuru ni Mtula kutuletea huduma karibu, na ningeomba Huduma Center ikuwe karibu. Tumefurahia kuletewa Huduma Center karibu. Tumefurahia, tumehesabiwa mzuri, kila kitu iko sawa.
Ile challenge ambayo nilikuwa nayo ni ya kuchukua ID ambayo ilipotea, na kwa sababu ya gavana wetu, serikali kuu, nimepata usaidizi kwa sababu kwa leo walikuwa karibu na sisi, wakatuwezesha kuchukua zile IDs, birth certificate pamoja na SHA. Tumeshukuru sana, asanteni.
Na tukasema kama wafanyikazi wa serikali wa Huduma Center, wacha tukuje tuwahudumie na tuwape huduma wananchi wetu pia kutoka hiyo upande. Kwa siku ya leo tumekuja na huduma kama 20 venye mnaona wananchi wanahudumiwa huko. Tunapatiana, tuna register ID na kwa wale pia wametupa wana register upya. Sisi kama serikali kuu, hii ndo jambo ambaye tumetumwa na serikali kufanya hapa, kuhakikisha wananchi wetu wote wamehudumiwa. Kuna huduma za serikali ambayo ni ngumu, ni mbali sana kupatikana kwa hii eneo, kama birth certificate. Mwananchi anatoka kutoka hapa anatumia kama 1000 kwenda na kurudi, kutoka hapa mpaka Makueni pale wote, na leo wengi wamefaidika hapa.
Ni afueni kubwa kwa wakazi hawa wa Kikima maeneo ya Mbooni kupata huduma hizi, huduma ambazo wengi husafiri kwa mwendo mrefu ili kuzipata. Makala ya NTV Mashinani kutoka Kikima, eneo bunge la Mbooni, kaunti ya Makueni, mimi ni Brian Nzioki.